Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naitwa John, ni mshabiki wa Simba kindakindaki. Nimeona matokeo ni mazuri sana. Ninachowashauri washabiki wa Yanga, wanachotakiwa ni kufahamu kwamba tukikutana tena FA tunatonesha pale pale kwenye kidonda.
Ndio. Ukiangalia kikosi ambacho cha Simba kilianza, wale wachezaji muhimu ambao wanaanzaga first 11 alikosekana wachezaji wawili, Sadio Kanouté pamoja na Manula. Je, kikosi kile kilivyotaja tu kwa mara ya kwanza ulivyokiona, uliona kitaenda kukupa ushindi kweli wa bao 2-0?
Ndio nilikuwa najua.
Kwa sababu gani ilikufanya ujiamini namna hiyo?
Nilikuwa najiamini kwa sababu wachezaji wangu nawaamini kwamba wote wako vizuri. Hamna kikosi A wala B pale Simba.
Okay.
Wote wako vizuri.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Washabiki wa Simba nawaambia tutulie, tukikutana tena FA tunatonesha pale pale.
Ehe, unamzungumziaje Ali Salim golikipa ambaye alikuwa hapewi nafasi kabisa kuanza na amefanya vizuri mechi yake ya pili, ukiacha ile EF hii ya dabi amefanya vizuri kabisa yani. Unazungumziaje?
Yaani kwa nilivyomuona Alisalo ni golikipa mzuri sana, anaweza hata akachukua namba 1 pale Simba.
Asante.
Mimi naitwa Ashraf Atibu Ramadhani. Mimi matokeo nimepokea kama jinsi nilivyoangalia mpira.
Ndio.
Kweli sisi washabiki tumekubali, tumefungwa na Simba goli 2-1.
Ndio.
Kwa ujumla
Ni 2-0, sio 2-1.
2-0. Inshallah mwalimu. Ni 2-0.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ujumla pointi 3 Simba kachukua, lakini bado kombe tunabaki nalo sisi Yanga.
Ndio.
Umeona hiyo?
Ndio.
Hayo ndio maoni yangu.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao wanaonekana kama kukata tamaa kulingana na mechi ambao wamepoteza leo matokeo?
Ukiwa kama mshabiki lazima uwe mvumilivu.
Ndio.
Yaani ndio hivyo. Si unajua tena unapofiwa na mtoto ukumbuke pia utazaliwa mwingine.
Ndio. Lakini ukitazama kikosi cha Yanga kiliingia full mkoko, tofauti na kikosi cha Simba ambacho ukitazama kwenye sehemu ya golikipa yule anayeanza first 11 Manula pamoja na Sadio Kanouté hawakuwepo kwenye kikosi kilichoanza. Je, unadhani Simba waliwazidi wapi sana klabu ya Yanga kwenye mchezo huu wa leo?
Yaani mpira unadunda.
Ndio.
Mpira unadunda.
Unadunda.
Hayo ndio matokeo ya leo.
Kwa majina mimi naitwa Hamisi Adinani. Matokeo ya leo nimeyapokea, japo nimepokea kwa uchungu, lakini ndio mchezo, hamna namna, ishatokea, imetokea. Tulifanya mistake kipindi cha kwanza, wenzetu wakatuwahi. Baada ya kutuwahi kipindi cha kwanza wenzetu, basi mambo yakawa hivyo.
Nafikiri ni mistake gani ambazo mlifanya mpaka ikatokea mka?
Mabeki walikuwa hasa Monalisa alikuwa anapanda kutoka nyuma kuja mbele kama mshambuliaji. Na ndio maana unakuta hata Kibu alipata chance nyingi kipindi cha kwanza kupitia kwa Monalisa, kwa sababu Monalisa alikuwa anapanda, chance ilikuwa kule inabaki wazi yenyewe. Hata magoli yote ukikuta yamepitia pale kwake. Sasa uliona baada ya kufanya exchange, umekuta sasa mpira ulikuwa umebalance. Sema ndio bahati tu leo, kifupi haijakuwa kwetu. Kikubwa na kikubwa, tumekubali matokeo, tugange yajayo.
Asante sana. Ndio.
Kwa jina mimi naitwa Goodluck Penaeli. Timu yangu ni Simba. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda salama. Kama tulivyoambia asubuhi kwamba kama sio mawili itakuwa matatu. Na tulikuwa tuna imani sana asubuhi. Kama mimi hapa ninawatangazia sana pale asubuhi stendi ndogo ya mabasi pale stendi kubwa. Tuliambia tu mapema kwamba mara tutakuwa kama wazee kuhangaika, lakini leo tumesema maana leo kuna bonge la mechi, tukasema leo hatutaenda kuhangaika kutokana leo kuna bonge la harusi. Na uzuri tumeshukuru Mwenyezi Mungu. Harusi kweli tumeona watu wameolewa kweli kweli.
Naona kama wali imeenda salama. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeenda salama, hatuna la ziada. Tunashukuru Mwenyezi Mungu sana. Mimi na Simba, mimi kwa mimi kama mimi timu yangu ni Simba damu damu. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu sana. Tuliambia asubuhi kwamba hamna shida na tunashinda salama. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu sana, hatuna la ziada. Asubuhi tumeletea matangazo kwamba kuna bonge la ndoa. Kwa hiyo tunashinda salama na kweli Mungu ametenda hayo. Kwa hatuna la zaidi sana.